Jambo la tatu la utangulizi ni kuwaletea salamu za mwenyekiti wetu na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Bado jina la Mzee Shein halijatoka sana, nilitaka kusema Mzee Shein.
Tupate muda baadaye wa kuyatimiza
Wanawasalimia sana. Jana tulikuwa na kamati kuu maalum ya kukamilisha mchakato wa kuteua viongozi katika halmashauri na majiji yetu na manispaa zetu, na nilipata wasaa wa kuwaeleza kwamba tutakuwa na kikao hiki. Wamenituma kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya, pili niwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya, tatu niwaombe msibweteke. Viongozi hawa wanaamini kwamba tumepewa dhamana kubwa na heshima kubwa, na wananchi waliotuchagua wana matarajio makubwa na Chama cha Mapinduzi. Wamenituma niwaeleze tusibweteke. Jambo la mwisho la utangulizi ni kuwapongeza wote walioshinda, miongoni mwao wako humu humu kwenye chumba hiki.
Haya niliyoyasema. Kidumu Chama cha
Niwapongeze wote walioteuliwa, miongoni mwao pia wako humu humu kwenye chumba hiki. Kwa hiyo ushindi wenu na uteuzi mlioupata si mali yenu, ni heshima mlioazimwa na chama chenu, ni imani mliopewa na viongozi na wanachama wenzenu. Kamwe msiwe watu wenye viburi na majivuno. Na uteuzi ambao bado una moto ni uteuzi wa mwenezi wetu ndugu Humphrey Polepole.
Mapinduzi. Katibu Mkuu, tafadhali.
Ndugu Polepole, mimi nimewahi kumuita mwendo kasi. Sasa jina siwezi kulibadilisha kwa sababu sina mamlaka hayo, lakini huwa kuna AKA. Hata mimi na AK zangu nyingi za kutosha. Nazo AK nyingi za kutosha, na AK ya Polepole ni mwendo kasi. Amefanya kazi kubwa ya kueneza itikadi na falsafa ya chama chetu, ya kukisemea chama chetu bila woga, lakini bila hasira.
Tupate muda baadaye wa kuyatimiza.
Ametoa mchango wa kueneza itikadi ya chama chetu ndani ya chama na ndani ya umma, na kwa kweli amekuwa mwalimu wa waenezi wa vyama vya upinzani na ni mfano wa kuigwa na vyama vya upinzani. Ukiwa mwenezi na msemaji wa chama, hutakiwi kuropoka, lazima ujipange, hutakiwi kuchelewa. Wakati wote ni wakati wa kazi.
Mapinduzi. Katibu Mkuu, tafadhali.
Ndugu Polepole, hongera sana. Nafasi hiyo unaistahili, lakini umepanda daraja gumu kidogo. Kwa hiyo utumie muda wa kutosha kujifunza uzito wa kazi uliopewa na uzito wa imani uliopewa na mwenyekiti wetu na rais wetu.